Sasa kwenye nitakupandisha, tunakushusha, tunakutupa kwenye dustbin. Na leo kwenye dustbin naenda kuwatupa kina nani? Wanaume wanaojifanya wanawivu, utafikiri wametuzaa wao, wametufinyanga wao, udongo ulikuwa wao. Basi tena wakitaka kutuchukua ndo watuchukue moja kwa moja. Jamani, hata kama jambo halina kichwa wala miguu, wanajidai kuona wivu. Maana kuna wivu wengine wa kishamba ujue. Wivu mpaka umnyonge mwenzao, tunakutupa kwenye dustbin. Wivu mpaka umuumize mwenzio, umtie madhara, tunakutupa kwenye dustbin. Wivu mpaka sina raha. Sifanyi kazi, unataka nikae nani kama golikipa? Inahusu hata golikipa wa siku hizi na wanatoka mpaka mimi nataka kuwashika mikono kwa huku. Golikipa anatoka mpaka katikati kutafuta mpira. Wengine wanatoka. Wewe unataka nikakae ndani, imehusu na nini? Niache dada nifanye kazi. Wivu wa kishamba tunatupa kwenye dustbin, unakataza maendeleo. Habari ndio hiyo. Maana unanionea wivu hata kazi nisifanye. Niletee wewe kila siku. Ukiumwa ukikaa ndani, mimi nife na wanangu.
Nari nari.
Ng'ari ng'ari, muda umefika, we tupie jicho lako. Sakina binti walioka, we ndio nahodha wako.
Nimefika mwisho kabisa, nataka nikupe utamu wa ziada na uita utamu wa jam, sukari kwa wingi sana. Lakini kabla sijakupa nikwambie tu RD leo amesimama kwenye kamera. Katunda yuko Fiestani Sumbawanga kule anafanya yake. Niko na RD, toto yangu mwenyewe amekaa mbele hapo ananimulika namna hii hapo, na mambo yamekuwa pambe kabisa, yamekuwa safi kabisa, mambo yamekuwa ng'ari ng'ari. Lakini kwenye upande wa sauti amesimama kakaangu mwenyewe mwite Harun Ari. Mambo yake ni pambe, mambo yake ni ng'ari ng'ari. Niko naye mpaka mwisho toka tunamlea Memo mwanzoni kabisa kwenye Bibi Bomba. Harun Ari niko naye, alikuwa anambeba mgongoni, nikija hapa namsifia kwenye ng'ari ng'ari, mwanamume na nusu. Leo niko naye baba yake Memo extra wa ziada, mtume talaka naiona mimi mwenzetu. Kakaangu jamani, namuita baba Memo kwa sababu alikuwa anambeba sana Memo. Memo amefikisha miaka 10 kaka Harun. 10 years, lakini alikuwa anambeba mgongoni. Harun wewe ni baba bora sana. Nakupenda sana my brother, baba yake na Memo extra. Mfalme usipasuke, wivu hautakiwi. Tulia. Tulia tulia. Kama unanyolewa, tulia tulia. Haya ni maneno tu hata kwenye kanga yapo. Amenisimamia sauti na mambo yakawa pambe, yakawa safi kabisa. Mariam na Fedi, toto langu mwenyewe, amesimamia kwenye produce pale na mambo yakawa mazuri, akasaidia kila kitu kikawa sawa. Raytox, co-producer, co-presenter, tulikuwa naye, mambo yakawa ng'ari ng'ari, yakawa safi kabisa. Muonekano si unauona na kasura kangu, kama kakwangu, karangi kangu. Ni Sada Makeup ndio amefanya mambo hayo yakawa mazuri kabisa. Alinipodoa nikiwa pale ndani ya Kwa Raha za Pwani, tukawa pale, lakini vile vile kanipodoa kwenye ng'ari ng'ari. Mambo yangu ni ng'ari ng'ari, umeniona eh? Nimepodolewa dada Kadu Mila Shupaza, watu pambe tu wanakwambia. Junior Syaary ndio anakwenda kupitisha editing. My brother Pichichi aliniambia kwenye Raha za Pwani nataka unoge namna hii, akaninogesha nogeshe, nikanoga na mambo yakawa ng'ari ng'ari, yakawa safi kabisa. Tuonane wiki ijayo Sumbawanga huko, endeleeni kukiwasha. Nami ndio hivyo tena, nimekiwasha kinoma noma pande hizi. Pale Sumbawanga bwana, kuna mtu mmoja atashushwa na kwenda kwa jina la Mr. Blue. Dogo langu mwenyewe, mboga saba unanitega, sijui unanifanyaje. Huyo akipanda stejini akiharibikagi kitu. Wengi watakisanua, lakini mmoja wapo ni Mr. Blue, dogo langu mwenyewe. Hapa nakwambia narudi kwenye TBT sasa. Nikitoka huku nitakuwa na mic yangu ya blue kama yangu. Nikishuka hivi nitakuwa na pamba zangu za blue, mtoko blue, na girlfriend wangu atakuwa wa blue blue na macho ya blue kama ya Raytox. Tuonane wiki ijayo. I love you so much. Tamu wangu wa leo Mr. Blue. Bye bye.
Ayo naamka kitandani na tupa shuka la blue, na kwenda kwenye enga na chupa tolo la blue, naingia bafuni nashika mswaki wa blue, na baada ya kubaf napiga pamba za blue, natoka getini na chukua gari la blue. Oh, jua kali itanipa tabu Mr. Blue, moja kwa moja na check begi la blue, kwenye begi la blue kuna ma blue blue na zip ya kushoto kuna mawani ya blue, nachukua na tinga na kwa nimemechi blue blue, 05 wameni beep simu yangu wani blue, kwamba ni cheki Omax muda wa klabu, geuza gari la Blue paka klabu kabla ndani nje na check my sister do. Baadhi ya madu wamepiga pamba za blue, wananipa hai hello Mr. Blue, kama paka counter na chomoa blue blue, lete kama tulivyo special for Mr. Blue, nami si leo inapata tuma Red Bull. Timo anashek midundo toka majuu, oh ana dance fresh nami namtunza blue, macho sasa yana mcheck sister do na duni loman kwa kitopu cha blue, nenda kanunganishia mwambe naitwa Mr. Blue, endapo tankubali nitakukatia blue blue. Ha, right. Sema ukinikuta club mepiga pamba za blue, na demu wangu atapiga pamba za blue, kinisechi fukoni nitakuwa na blue blue. Hey blue say blue what a blue blue. Ukinikuta club mepiga pamba za blue, na demu wangu atapiga pamba za blue, kinisechi fukoni nitakuwa na blue blue. Hey blue say blue what a blue.
NG'ARING'ARI.